Akamwambia, Rudia tena hapo.
omba utakalo.
Mungu akafanyaje?
Usiku ule Mungu akamtokea
Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman Nilisema jambo la kwanza, kwa nini Suleiman alijibiwa na Mungu?
akamwambia.
Kwa sababu alikuwa madhabahu sahihi. Jambo la pili, sadaka aliyoitoa Suleiman. Mwambie jirani, sadaka, sacrifice, dhabihu aliyoitoa Suleiman. Kwa hiyo utajurishwa mambo yako na Mungu, utakombolewa na Mungu, utatokewa na Mungu, Mungu atakusemesha kwa sababu jambo la kwanza, uko kwenye madhabahu sahihi, uko kwa mtumishi sahihi, uko kwenye kanisa sahihi. Jambo la pili, kwa sababu ya dhabihu ulizozitoa. Pigi Yesu makofi. Ndio maana Kornelio alijibiwa kwa sababu ya dhabihu. Amen.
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 Sema niko tayari na mimi kujibiwa kwa jina la Yesu. Aha, ndio.
Akamwambia, omba utakalo,
Akamwambia, omba utakalo. Ndio.
Suleiman akamwambia Mungu.
Mungu akamwambia Suleiman, omba lolote unalo litaka. Kumbuka jamani, huyu ni nani? Ni nani? Ni Mungu. Suleiman alifanya jitihada za kupanda mlimani kwenda mpaka hekaluni. Amen.
Amen.
Hizo ni jitihada. Amefika kule, ametoa dhabihu, alafu Mungu anamwambia omba lolote utakalo. Mwambie jirani, jirani, jitihada gani unazifanya mbele za Mungu ili uyapate majibu yako? Haleluya, amen.
Amen.
Aha, twende mbele.
Umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu,
Suleimani akasema, umemfanyia baba yangu fadhili kuu,
nawe umenimilikisha mimi badala yake.
Nawe umenimilikisha mimi badala yake. Ndiyo.
Basi sasa, e Bwana Mungu, nalimkainie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi,
Basi sasa, e Bwana Mungu, ndiyo, ndiyo, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi. Ndiyo.
Kama mavumbi ya nchi.
Aha.
Basi sasa nipe hekima na maarifa.
Suleimani akamwambia Mungu, naomba nini? Hekima na